Sasa hivi. Sawa, jana tumeshuhudia Tanzania ikiweka historia kwa kusainiwa mchezaji wa kwanza kuchezea ligi kuu ya nchini Uingereza. Labda kama waziri kwenye hili unaweza ukalizungumziaje, lakini pia tutarajie nini ambacho serikali imeweza kumfanyia Mbwana Samatta kwa hatua hii kubwa ambayo ya kuipaisha Tanzania?
Hakika tumefurahi kama walivyofurahi Watanzania wote, kwa sababu ni mafanikio ya Tanzania mwenzetu, ni mafanikio ya nchi, ni heshima kubwa kwa nchi, na vile vile ni kichocheo kikubwa kwa maendeleo ya soka hapa nchini, kwa vijana na watoto wanaomwangalia Samatta kama kiongozi wao katika soka, kama role model. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa na tunampongeza sana Samatta, aendelee na juhudi zake, kwa sababu tunajua amefika hapo sio kwa kubahatisha. Amefika hapo kwa juhudi kubwa, kwa kujituma kwa kiasi kikubwa na kwa nidhamu ya hali ya juu aliyonayo Mbwana Samatta nje na ndani ya uwanja. Na hiki ndio kitu ambacho kinawakwamisha sana vijana wa Kitanzania ambao anapata sifa kidogo anaweza kutembea kibega na lala kwamba heshima ukipita kwenye baa kila mtu anakuambia chukua safari mbili, basi unajua na umemaliza, kumbe ndio unaanza kutambaa. Kwa hiyo hilo kitu cha kwanza kikubwa ambacho tumekifurahia sana upande wa serikali. Lakini la pili, unasema tutafanya nini kwa Samatta? Hapana, Samatta amefika hiyo hatua. Sisi kazi yetu kubwa ni kujenga miundombinu zaidi na mazingira mazuri zaidi, kuzalisha kina Samatta wengi inavyowezekana, na tayari tumeshaona nchi nzima sasa hivi iko tayari, iko katika mudi, iko katika hali ya kufanikiwa katika kila mchezo uliopo hapa nchini. Tunao mafanikio makubwa kwenye boxing, mafanikio kwenye basketball, mafanikio. Kwa hiyo tuna mafanikio kila sehemu, soka la kike. Kwa hiyo kazi kubwa tunao sisi serikali ni kuhakikisha tu tunajenga mazingira bora zaidi, uwezeshe zaidi, hasa upande wa miundombinu na vile vile uwezeshaji vijana kuweza kushiriki katika michezo kimataifa na kitaifa kwa nguvu zaidi.
Sawa, baadhi ya watumiaji mitandao ya kijamii hasa watu wakubwa wanapendekeza labda serikali mngeweza kujenga hata sanamu mahali alipozaliwa Mbwana Samatta ili iwe kumbukumbu na kwa hatua kubwa ambayo ameifanyia nchi.
Unajua, tusikimbie mno mambo ya sanamu haya, tumuombee mwenzetu afanye vizuri sana, tumuombee, tumtie moyo Samatta. Hata tukijenga sanamu nyingi, lakini kama huko Aston Villa atafanya vizuri nayo italeta maana. Sisi tumtie moyo Samatta, na tunapomtia moyo tuwatie moyo vijana wengi. Hapo alipofika Samatta sio kilele cha mafanikio, tunataka Awe Messi, Messi wa dunia mwingine. Kwa hiyo kabla ya kuanza kukimbilia mambo ya sanamu, hebu tuhakikishe tu kwamba kwanza tunamtia moyo mwenzetu, tunamuombea afanye vizuri. Aston Villa haiko juu sana kwenye ligi ya Uingereza, iko chini. Sisi hapa ni, na ndio maana mimi jana nimetangaza na hama kabisa timu zingine kwa nahamia Aston Villa, niwe sehemu ya wanaomuombea, sehemu ya watu tunaopata ugonjwa wa moyo ikifungwa Aston Villa. Lakini yote inamsaidia Samatta kusonga mbele. Kwa hiyo la msingi ndio hilo kwa sasa. Tumtakie kila heri mwenzetu, hajafika kilele cha mafanikio bado. Sasa ndio amefika juu, tumuombee aende zaidi, afane akina Ronaldo, afane na akina Messi, afane na wachezaji wengine bora hapa duniani. Hicho ndio ambacho tunalilia Watanzania. Haya mengine ni matokeo tu ambayo tunaweza kuyafanya, chochote tunachoweza kufanya, wala sio kitu cha ajabu tukaanza kupoteza muda kwenye social media kuongelea kuhusu sanamu. Wengine nimesikia hata wala hawaelewi wanasema nini. Unajua mitandao siku hizi kila mtu anafoka tu, tumuone yule askari pale hana maana. Ni watu ambao hawaelewi, elimu ndogo, hawaelewi kwamba historia ya nchi ni kitu chenye thawabu kubwa. Kinakipa fursa kizazi cha leo na kesho na kesho kutwa kujua tulikotoka ili tuweze kuelewa tunakokwenda kuna nini. Kwa hiyo tusiingie kwenye mjadala usio na maana, mwisho mtasema hata sijui tubadilishe barabara zote hapa nchini. Sasa hebu tumuombee Samatta afanye vizuri zaidi na zaidi, na sisi wenyewe tuendelee kujenga mazingira bora zaidi hapa nchini kuweza kupata kina Samatta wengi zaidi na zaidi.
Sasa labda Mheshimiwa Waziri, kwa kumalizia, ungetamani Samatta afikie kiwango gani cha mafanikio makubwa zaidi?
Wewe mwenyewe unajua zaidi dunia hii, ukimtaja mchezaji bora duniani si ni Messi, mchezaji bora si wakina Ronaldo. Afikie huko ndio tunataka. Kwa nini afikie wao, sisi tufike?
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na Samatta ambaye atafikia kiwango cha Messi ama Ronaldo.
Nafikiri hujanielewa. Wewe ukifikiria hapa alipofika Aston Villa Samatta ndio amefikia mwisho wa mafanikio, unakosea sana. Hiyo ni wrong attitude.
Sisi tunachosema Samatta amefikia hapo, tunafurahi wa Tanzania ametuletea sifa kubwa. Tuendelee kumwombea afanye vizuri zaidi na zaidi. Timu yake iko namba 17 18 kule chini. Kesho kesho kutwa hiyo timu ikifika namba 10 ni heshima kwa Tanzania na ni kichocheo cha juhudi za vijana, watoto wadogo hapa wanaomwangalia Samatta kama role model, vijana wanaomwangalia Samatta kama mfano wao bora, nao kufanya vizuri, nao wakaishia Inter Milan, wakaishia Barcelona, wakaishia na sehemu zingine. Ndio hicho kikubwa kwa sasa, na niombe wa Tanzania tumuombe mwenzetu, tumtie moyo, tuache mama Instagram akijingajinga, wengine wanaandika andika mambo sababu ndani ya unajua mitandao ndio shida hiyo. Maana hata kikaa naye anapewa nafasi, ndio shida hiyo. Lakini hebu tuache maneno ya kukatishana tamaa, kumvunja moyo Samatta. Sisi tumuinue Samatta, huyu ndio mbeba bendera yetu, ndio nilichosema.
Sawa, shukrani Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Asante sana, shukuru.